Amen. Msingi. Naomba tusomewe katika kitabu cha Marko 13 34 36. Marko chapter 13 34 to 36.
Verse 34. It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with their assigned task, and tells the ones at the door to keep watch. 35. Therefore, keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the cock crows, or at dawn. 36. If he comes suddenly, do not let him find you sleeping. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ni kama mtu aachaye nyumba yake. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye hakuweka msingi mzuri katika maisha yake, inafananisha na yeye ni kama mtu ambaye ameacha nyumba yake na akaenda na ajui mwizi atakuja saa ngapi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wale wanakaa wakingojea, waone kama mtu aliye ndani kama amekaa. Bwana apewe sifa. Naye mtu ambaye hajaweka msingi katika nyumba yake, hata katika kuolewa, hata katika ndoa, kuna mama wanakasirika na wanasema nimeenda. Bwana apewe sifa. Na wanasema wameenda, lakini wakati wameenda, naye ule mume ambaye ameacha amekuja akaleta mwingine pale pale kwa ile ndoa, kwa sababu yeye mwenyewe hakuvumilia kuweka msingi katika ile boma. Bwana apewe sifa. Ukiona Brother Mathai ametoboa miaka, ako ni babu, amesaa, amesomesha, Bwana apewe sifa, amefanya kazi ya Mungu, Bwana apewe sifa. Na sahi amezeeka, anapiga keyboard kama zamani, Bwana apewe sifa. Ni kuweka msingi. Amen. Kuweka msingi. Ukiona nyumba ya ghorofa inategemea msingi ambao umewekwa mahali pale. Ukiona ninahubiri mpaka sasa, na hata kama watu, hata kama mambo imekuwa magumu, na hata kama inaonekana, hata kama watu wanaongea mambo ya uchumi, mimi siwezi kuongea mambo ya uchumi kwa sababu nimeweka msingi ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nataka kusema namna hivi, wale watu hawakuweka msingi katika nyumba zao zinaporomoka. Bwana apewe sifa. Na ule mtu aliweka msingi mzuri, nyumba haiwezi kuporomoka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kila wakati inategemea msingi. Na niwaambie, siwezi kuhubiri kama vile watu wanahubiri, kwa sababu inalingana nimeweka msingi wangu namna gani. Bwana apewe sifa. Naweza kuweka msingi juu ya miujiza na ishara, na niwaombee mbarikiwe, lakini njia zenu na msingi wenu hauko katika ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Na msingi ambao nimeweka ni msingi wa kuambia watu ya kwamba Yesu anarudi. So pigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Bwana apewe sifa. Kusudi la kanisa alikuwekwa kwa sababu ya utajiri wa dunia hii.
Leo tulikuwa tunaongea na mke wangu asubuhi, nikamwambia kuna kitu hakijawahi kutoka katika moyo wangu. Nilienda pale mochari yangu nikasaka. Bwana apewe sifa. Nikaangalia watu wanakufa. Bwana asifiwe sana. Watoto wanaenda, wazee wanaenda, wamama wanaenda. Bwana apewe sifa. Lakini inategemea umeweka msingi wako namna gani ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Inategemea umeweka msingi wako namna gani ndani ya Kristo. Wacha nikupatie mambo kadhaa ambayo itakusaidia weka msingi katika maisha yako. 3 points ambazo zitakusaidia weka msingi wa maisha yako ili uweze kumalizia vizuri. Bwana asifiwe sana. Number 1. Mtu ambaye angetaka kujenga nyumba yake, Biblia inasema ya kwamba check your heart when you lay a foundation. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuwa Alex, tunakuja hapa kuimba na kuinua mikono. Bwana apewe sifa. Lakini roho zetu hatujawahi kujirudia na kuangalia roho zetu. Bwana apewe sifa. Mimi mara ya kwanza nikiingia katika madhabahu, kitu ya kwanza ni kuchunguza roho yangu, kama uhusiano wangu na Mungu uko sawa. Uhusiano wa Mungu na mimi na Mungu uko sawa. Sasa hivi nikiondoka katika madhabahu hii, niende niondoke katika dunia, uhusiano wangu na Mungu uko sawa. Number 1, you must check your heart. Unaangalia roho yako, na kama roho yako unaona haitapelekana na Mungu, ni vizuri ujirudishe, ni vizuri ujirudie kabla ya kuendelea. Unapiga magoti, unaambia Bwana, nisamehe dhambi na makosa, na sio dhambi, kwa sababu wanadamu, Biblia inasema ya kwamba ukisema wewe sio mwenye dhambi unajidanganya, kwa sababu unaishi katika dunia ya dhambi. Bwana apewe sifa. Number 1, you must check your heart. Check your heart. Bwana apewe sifa. Wale watu wanajenga, number 1. Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza ni mtu akiniambia nataka niende tukajenge na niende ukaniangalilie. Kitu ya kwanza naangalia site. Yenye unasema tuwekelee nyumba ya ghorofa, inaweza wekelewa nyumba ya ghorofa. Kama mahali nilikuwa najenga huko Thika, mahali huko kwa kina Uhuru, huko Thika. Bwana apewe sifa. Tunaweka juu ya maji, nyumba inaweka juu ya maji. Unaweka juu ya maji. Na kitambo ufike mahali nyumba unaweza wekelea. Bwana apewe sifa. Umeenda kama mita 10 huko chini mpaka ufikie mawe. Mjenzi mwema katika kanisa la Mungu lazima aondoe ile yote ambayo inaweza sababisha hiyo nyumba iporomoke. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunachimba na trakta huko, tunaondoa ile cotton soil yote mpaka tunafikia mawe. Bwana apewe sifa. Ukifikia mawe ndio utajua. Na ukumbuke sio nyumba ya ghorofa, ni perimeter wall tunaweka, lakini ukiwekelea juu ya maji lazima itaanguka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lazima itaanguka, lazima iende mpaka ifike mahali inaweza kalia. Naye mjenzi mwema, mtu ambaye anataka kumuona Mungu, lazima angalie roho yake. Roho yako inapendeza Mungu, lazima uangalie. Na by the way, niwaambie, watu wanaweza kujidanganya kwa mambo mengi. Ati kanisa ni umati wa watu. Tunaweza kuwa tuko wengi na tunaelekea jehanamu. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuwa tuko na pesa lakini tunaelekea jehanamu. Amen. Tunaweza kuwa tunasema tumezaliwa katika familia Inamtukuza Mungu, lakini hatujaangalia roho zetu na uhusiano wetu na Mungu wetu uko namna gani. Pokea neema ya kujirudia, upate neema ya kujirudia, uhusiano wako na Jehova uweze kukamilika mbele zake. Bwana apewe sifa. Check yourself. Angalia roho yako. Bwana apewe sifa. Na hiyo nitakupeleka katika maandiko ambayo iko kitabu cha Proverbs chapter 4 25 to 27. Angalia roho yako. Proverbs chapter 4. Kifika hapo Mathayo tusomee kwa Kiswahili. Proverbs chapter 4 verse 25 to 27.
25. Proverbs chapter 4, verse 25. Let your eyes look straight ahead.
Wacha macho yako iangalie, kuangalia kama unaenda mbinguni, wacha macho yako iangalie mahali unaenda. Tuendelee.
Fix your gaze directly before you.
Na uangalie ile kitu ambayo umeangalia imekuangalia wewe mwenyewe na umejifananisha naye. Mtu akienda kwa kioo hawezi kupata uchafu, hawezi kuwa na uchafu kwa nini? Na uchafu kwa macho, alafu uende ujiangalie kwa kioo, alafu uanze kupanguza kioo, na kioo kinakuonyesha uko na matope kwa uso. Lazima wewe mwenyewe ujipanguze uso, sio kupanguza kioo. Watu wengi wanapanguza kioo kabla ya kupanguza uso wa na sawa. Tuendelee.
Give careful thought to the path for your feet and be steadfast in all your ways.
Lazima njia zako, mienendo yako, roho yako lazima iangalie Mungu na iangalie ile njia ambayo inatupeleka mbinguni. Tuendelee.
Do not turn to the right or the left. Keep your foot from evil.
Amen. Thank you very much. Bwana asifiwe sana. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao hauwezi eleweka. Bwana apewe sifa. Mguu mmoja uko kwa Shetani. Justin, mguu mmoja uko kwa Shetani na mguu mwingine uko kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu niulize, kwa sababu hauko kwa Shetani na hauko kwa Mungu, wakati mwana wa Adamu atakayefunuliwa utaenda upande gani? Kuna watu watapotea kwa Shetani, watapotelea hapa katikati. Hauko kwa Shetani, hauko kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na Sunday unakuja kanisani, unainua mikono, unaambia Bwana nisaidie. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wacha miguu yako ikae mahali ulipo. Kama ni kanisani, kaa kanisani. Kama ni kwa Shetani, kaa kwa Shetani. Biblia inasema ya kwamba na watakatifu waendelee kufanya utakatifu, na wenye dhambi waendelee kufanya dhambi, kwa sababu malipo iko. Pokea neema ya malipo, kwa sababu utapokea hiyo malipo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Huwezi kunidanganya ati leo uko kwa Shetani na kesho uko kwa Mungu, na unangojea wakati parapanda itakapopigwa ufanane pamoja na Mungu. Bwana apewe sifa. Niende kwa haraka kwa sababu ya masaa. Bwana apewe sifa. Point number 2 ambayo itakusaidia kukaa vizuri na Mungu na kuweka foundation yako ndani ya Kristo. You must forget the past. Bwana apewe sifa. Unajua hapa kuna wazee hawajawahi kusahau. Justin, kuna wazee hawajawahi kusahau na ule mchana walichumbiana miaka 8 iliyopita. Bwana apewe sifa. Kuna mchana hapa hajawahi kusahau ule mzee ambaye walikuwa marafiki na yeye miaka moja iliyopita. Na wakati anainua mikono, anakumbuka mahali alipotoka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. You must forget the past. Lazima usahau yote. Siwezi kuwahubiria hapa na nimebeba kila mmoja, hadi nimebeba kila mtu, nimebeba. Siwezi kuwahubiria hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kutembea. That is why unaona watu wanakuja kanisani kulala, kwa sababu hawajawahi kusahau yale yaliyopita. Kwa sababu alikuja kanisani anaona yale mambo ambayo ilipita. Si Mungu atusaidie. Shika mikono yako, ambia Bwana atusaidie. Bwana apewe sifa. Na hiyo nitakupeleka katika maandiko Isaia 43:18 verse 19.
Forget the former things and do not dwell on the past.
Usiweke mambo ya miaka mingi na usahau yale yaliyotendeka. Sasa Waswahili walisema sahau yaliyopita na ugange yajayo. Tuendelee.
See, I am making a new thing.
Angalia, unajua mtu ambaye hawezi kusamehe aangalii mbele. Bwana apewe sifa. Angalia mbele uone yale nimekuandalia. Tuendelee.
Now it springs up. Do you not see it?
Mambo ambayo hujawahi kuyaona, ndiyo Mungu anakuambia anakuja kukutengenezea, anakuja kukuandalia. Mambo ambayo hujawahi kuyaona, ndiyo hiyo Mungu anakuja kukutayarishia. Tuendelee.
I am making a way in the wilderness
Nitatengeneza njia, nitatengeneza njia katika bahari. Bwana apewe sifa. Mahali hapakuwa na njia, nitatengeneza njia kwa sababu ya kuforget na kusameheana.
and streams in the wasteland.
Bwana apewe sifa. Na nikutue mahali wewe mwenyewe umekaa maisha ya kuhangaika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua msingi, kama mtu hana pesa, Biblia inasema usifanye, kwa sababu itaishia hapo katikati. Ukitaka kuweka msingi, lazima ulipe gharama. Bwana apewe sifa. Msingi ambao nimeweka hapa katika kanisa la JILOA ni msingi ambao ni wanabii wa dunia yote ambao ni Apostle Kimani. Bwana apewe sifa. Pamoja na Bishop Mwai. Bwana apewe sifa. Lakini msingi ambao nimeweka hapa hauwezi tingizwa hata na mapepo. Kwa sababu gani? Huyo msingi umeenda chini. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Ukiweka msingi mwema, nyumba yako itasimama. Amen. Bwana asifiwe sana. Number 3. Kama unataka kuweka msingi, lazima uwe, you must have a planner. Lazima uplan vile utakavyoweka msingi, vile utakavyoendelea, vile utakavyoendelea, vile utakavyoweka msingi ambao utaweza kusimamisha nyumba yako. Lazima uweke msingi na uwe na mtu wa kudesign. Bwana apewe sifa. Hiyo naye nitakupeleka katika maandiko. Nitakupeleka katika Jeremiah 11:12. The Lord that I thought for of peace and not for evil, to give you expectance. Bwana apewe sifa. Ninajua mawazo ambayo ninakuwazia ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini siku zote za maisha yako.
Bwana apewe sifa. Mimi siwezi kuambia Mungu, unajua siwezi kuambia Mungu ati nimeamka niamke kwa kitanda ati niseme kwa sababu sina pesa. Bwana apewe sifa. Vyombo haitaingia kanisani. Bwana apewe sifa. Lazima ni plan. Na hata kama sina pesa, lazima nijue mahali pesa itatoka, kwa sababu kila kisababu ya kuambia Mungu ati vyombo visiwe kanisani. Bwana apewe sifa. Na siwezi kuja hapa. Amen. Alafu on Sunday mkuje mrespect vyombo zimewekwa kwa stima na mkute hakuna stima. Mtakuta nimepigia watu wa Kenya Power. Because I'm a planner. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mtakuta nimeweka token. Kwa sababu gani? Siwezi kukubali na sina visababu ya kuambia Mungu wangu. Si. Yale nimekuwasia ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini siku zote za maisha yako, na sio mawazo ya kukuumisha. Bwana apewe sifa. Sasa hapa naweza kukuambia mambo ya miaka 50 iliyopita yako, na wakati huo sikuwa nimezaliwa. Eh? Bwana apewe sifa. Naweza kuambia mambo just naweza kuambia ile mambo unapitia. Sasa hivi nikikwambia ulikuwa na gari na huku nionyesha hiyo gari na iko nyumbani imewekelewa mawe hapo, unaweza kuniambia pastor iko namna gani? Ni kweli ama sio kweli? Uliniambia uko na gari? Naweza kuambia mambo ya 24 years ambayo imepita. Kwa sababu msingi ambao nimeweka ni msingi ambao ni wa maono na kuangalia mbele. Bwana apewe sifa. Maana naweza kuambia uligawiwa shamba ukiwa uligawiwa shamba miaka 50 iliyopita na msingi wako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu umeniambia. Bwana apewe sifa. Naweza kuambia umeolewa miaka 15 ambayo imepita. Na sasa uko na miaka 50. Amen. Kwa sababu ya kuweka msingi ndani ya Kristo. Biblia inasema ya kwamba wale watakayeweka msingi wataona mbali na macho yao itaona mbali. Wacha nimalizie kwa hii. Nimalizie kwa hii. Habakuku 2:2-3. Hiyo naomba mnisomee tafadhali. Habakuku 2:2 inasema hivi. Mwenye amefika Habakuku 2:2.
Habakkuk chapter 2, verse 2. Then the Lord replied, "Write down the revelation and make it plain on tablets." So
Bwana ndiye anasema ya kwamba na kama you are the best planner, andika maono yako juu ya, andika kwa namba kubwa, kwa maono makubwa. Bwana apewe sifa. Na iwe inasomwa na kila binadamu. Bwana apewe sifa. Unajua mimi sina wakati wa kupoteza Siakago. Bwana apewe sifa. Specific kama ungetaka nikuje kwako. Bwana apewe sifa. Unanipigia message, ninakuja kwako direct. Na kama sikuji kwako, na kama sitembei town, niko na nafasi ya kutafuta Mungu. Kwa sababu maono yangu nimeiandika kwa namba kubwa. Bwana apewe sifa. Andika maono yako kwa namba kubwa, isomeke na kila binadamu. Wewe ni mwalimu, ule mwingine ni mwalimu. Bwana apewe sifa. Wacha hiyo masomo yako. Amen. Watu waiheshimu. Wacha kwenda ukiongea. Wacha kwenda ukiongea. Watu wakienda kulima kuna yale maneno wanaongea.
Watu wakienda kusomesha kuna yale maneno unaongea. Ukienda kwa madaktari kuna yale maneno wanaongea. Wacha hiyo masomo yako isomwe na watu. Bwana apewe sifa. Catherine Jerry, Bwana apewe sifa. Wewe ni mama ambaye uko na miaka 50 kupanda juu. Bwana apewe sifa. Wacha maneno yako. Wacha maono yako iandikwe na namba kubwa. Watu wakikuona pale sokoni waone kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu ambaye ameokoka na amesimama vizuri. Bwana apewe sifa. Unajua sio kupenda kwangu, ningetaka hata tukae na wewe, tuongee na wewe na tuishi na wewe. Bwana apewe sifa. Lakini nikuwe sina time ya kuongea na Mungu. Bwana apewe sifa. Pia nasema ya kwamba na wale wanaongea na Mungu, naye Mungu atawafunulia mambo mengi yale haujawahi kuona ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Andika maono yako kwa namba kubwa. Bwana apewe sifa. Sasa hivi nikiwaambia hapa katika kanisa hili, Bwana apewe sifa. Watu wa Siakago wanaweza kuwa hawako hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na hata wale nimezaliwa pamoja na wao wanaweza kuwa hawako hapa. Bwana apewe sifa. Lakini watu wa Murang'a wakuje hapa. Watu wa Runyenjes wakuje hapa. Watu wa Chuka wakuje hapa. Watu wa Gekuyare wakuje hapa. Watu wa Riado wakuje hapa. Bwana apewe sifa. Kuna swali moja mtu anaitwa Joseph aliulizwa. Joseph wakati alitukiwa na mandugu zake. Bwana apewe sifa. Hapo ni revelation nimepata. Joseph wakaplan, Bwana apewe sifa, vile watakavyomuua, wakamweka kwa shimo, shimo ikamkataa. Wakafikiria hata watamuuza aende akawe mtumwa. Amen. Utumwa ukamkataa. Bwana apewe sifa. Akaingizwa kwa jela. Hey, kumbe kwa jela unaweza kuhubiri pale mpaka watu waokoke. Joseph akaingia pale akawa na habari njema. Amen. Bwana apewe sifa. Naweza kuwa nimezaliwa hapa na mimi nimekaa hapa na nimelelewa hapa, lakini niko na habari njema. Pokea hiyo habari njema ya kukaa vizuri na Mungu. Amen. Joseph wakati walikuwa pale kwa jela, kuna maswali walikuwa wanaulizana. Mark, Joseph walikuwa pale kwa jela. Nimekumbuka hiyo. Acha niwaambie. Bwana apewe sifa. Akasikia watu wanaongea vile walivyofungwa. Tunakumbuka vile walikuwa wanasema, mimi nilifungwa kwa sababu ya kuua. Bwana apewe sifa. Mwingine naye anasema mimi nililetwa hapa kwa sababu ya kuua. Mwingine naye anasema nimeletwa hapa kwa sababu ya kuchukiwa na ndugu ambao wamezaliwa na baba yangu. Josefu akawaambia, msiongee hiyo, mnaongea bure. Hebu nikuulize, ikikuja kwenu ule mmezaliwa pamoja na wao akuingize kwa gereza na niko kwa gereza, wewe unaongea mambo ya watu wa mbali, mimi naongea mambo ya mtu wa karibu ambayo tumetoka tumbo moja. Ndiye amenifanya niingie kwa jela. Bwana apewe sifa. Sasa ni patoni niliwauliza. Sasa huyu ni Yeremia aliuliza. Sasa wewe aliulizwa na Mungu. Sasa wewe Yeremia unaogopa watu wa miguu na watu wa farasi nao wakikuja si utakufa. Bwana apewe sifa. Watu wa miguu ni akina nani? Watu wa miguu ni yale mambo unapitia madogo madogo na inakumalisha nguvu, unasema hata kanisa siendi. Watu wa farasi na wao ni akina nani? Mambo makubwa.
Kuingizwa kwa gereza. Kama Joseph hakuweka msingi wake vizuri ndani ya Kristo, amen, hangeweza kuhubiri ndani ya gereza. Pokea neema ya kwenda kwa gereza na ukahubiri mahali pale, ukatangaze mahali habari njema mahali pale, na utukufu wa Mungu unaonekana. Nikimalizia, mambo matatu ambao itakusaidia na ukufanya wewe mwenyewe uyaondoe yale mambo yote ambayo baba yako hakufanya, mama yako hakufanya, ndugu yako hakufanya. Niko na suluhisho yako. Niko na suluhisho yako. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu ama mtu uliolewa na uviki wa mabemberi. Bwana apewe sifa. Nake mutugi nake ajadikani uviki wa mabemberi. Bwana apewe sifa. Nake mwana wa mutugi nake ajadikani uviki wa mabemberi. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha hakuna harusi itaonekana pale kwa ile boma. Bwana apewe sifa. Lakini mimi niko na suluhisho kwako. Suluhisho ni moja tu. Hata kama niliolewa na usiku, niko na wakati wa kulinew na watoto wangu na vizazi vyangu niweze kufuata njia kamili ambayo hata mimi nimefuata. Na Mungu ni wa huruma, anasamehe watu. Bwana apewe sifa. Suluhisho namba 1. Bwana apewe sifa. Kuna watu wamezaliwa na misingi ya kwao nyumbani. Bwana apewe sifa. Uliolewa ukiwa na miaka 14. Bwana apewe sifa. Naye mtoto wako anataka kuolewa akiwa na miaka 12 ama miaka 12. Niko na suluhisho kwako. Bwana apewe sifa. Ni wewe mwenyewe uende upige magoti, ulilie Jehova, umwambie Bwana, najua niliolewa nikiwa na miaka 14, lakini wakati umefika wa kupanda madhabahu ingine. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia wanaolewa wakiwa na miaka 14. Soso yake aliolewa akiwa na miaka 10. Soso wa soso yake naye alianza kuonwa na vijana akiwa na miaka 8. Bwana apewe sifa. Na hiyo vizazi vinaenda vikifuatana namna hivyo. Mungu anauliza, ni nani atakayeniondoa katika hii kizazi? Bwana apewe sifa. Ukiona mtoto mdogo anakunywa sigara, anaokota, anachukua maganda ya miti, anaokota, anatengeneza kilaiko na anaiweka kwa mdomo. Jua ni madhabahu imetoka mbali. Lazima wewe mwenyewe usimame na usimamishe madhabahu ingine tofauti na ile madhabahu. Bwana apewe sifa. Mimi wakati nilijuana na Mungu, kuna madhabahu nilifuta ndani ya maisha yangu. Kama baba yangu alivuta sigara, nilisema sigara sivuti. Bwana apewe sifa. Madhabahu ingine, baba yangu nakumbuka mahali tulihama, tulihamia nyumba ilikuwa na mabati 3, akiwa amefukuzwa na ndugu yake. Na hiyo madhabahu ninaivuta. Nasema watoto wangu hawatafukusana. Hata kama nimetafuta saba, wataishi pale wakiwa na amani. Hiyo madhabahu unaivuta na unainua madhabahu ingine. Bwana apewe sifa. Zamani nyumba yetu ilikuwa ya ukiwa ndani ungeweza kuangaliwa pale kwa nani? Kwa mkoro jetu. Ukiwa pale geriku unaweza angalia mtu akiwa bedroom. Na mimi nikasema sitajenga nyumba ya mawe, hata ya matope sijengi, hata ya miti sijengi. Bwana apewe sifa. Na kama nitajenga, nitajenga nyumba ya mawe kwa sababu ya kubomoa madhabahu. Lazima ubomoe madhabahu. Na madhabahu haibomolewi namna hivyo. Madhabahu lazima ujue nabii wako ni nani. Tunaweza kuwa ninawahubiria hapa, lakini nabii wako ako Nairobi. Ndipo unapeleka fungu la 10 na sadaka.
Sawa, sikatai, peleka hata saa 8. Bwana apewe sifa. Huenda ikawa saa hii unauliza mchungaji atamaliza saa ngapi? Niondoke niende. Bwana apewe sifa. Niko na nabii mwingine Chicago ambaye atanipatia maji. Sikatai, enda upatiwe maji. Enda upatiwe hata vifagio, ufagie mashida kwako. Lakini suluhisho ni moja. Mwenye kutengeneza nyumba nzuri lazima aangalie msingi wake uko namna gani. Bwana apewe sifa. Nimalizie kwa hii maandiko. Zaburi 34 hiyo nitamalizia nayo. 34 verse 4 to verse 7. Zaburi 34 37. Nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na nafsi zangu zote. Verse 5. Wakamwekelea macho wakatiwa nuru, watamwekelea macho watatiwa nuru, wala uso nyuso zao asitaona haya. Bwana apewe sifa. Ukiangalia Mungu, hata kama huna pesa, utaonekana ukiwa umeng'aa ndani ya maisha yako. Soma na miguu yako, ambia Bwana, nisaidie katika mawazo yangu niweze kumwangalia Mungu. Bwana apewe sifa. Soma na miguu yako, hivyo mikono yako, ambia Bwana, nataka kuangalia Mungu siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.